Swala la makazi kwa wazee wasiojiweza, Waziri Afya amesema hapa na amesema tumejitahidi kutengeneza vituo kadhaa vya makazi ya wazee, na kwamba toka tumepata uhuru sera yetu ni kutunza wazee. Wenzetu Zanzibar walianza vizuri sana, lakini na sisi huku tukafuatia. Tuna makazi ya wazee kule Kolandoto Shinyanga, ambayo karibuni hivi tumeyafanyia maboresho makubwa sana na wazee sasa wanakaa vizuri. Nunge hapa Dar es Salaam tumefanya marekebisho, wazee wako vizuri. Njoro Kilimanjaro, Magugu Manyara, pamoja na kule Fungafunga Morogoro. Na tutaendelea kujenga makazi ya wazee. Lakini wazee wangu, hapa mimi kuna jambo, pamoja na kwamba nitaweka jitihada katika kujenga makazi ya wazee, lakini si jambo ninalolipendelea, kwa sababu wazee hawa wamezaa watoto wao, na hata wale ambao Mungu hakuwajalia kuzaa watoto wao wana ndugu zao na watoto wa ndugu zao. Linalopendeza zaidi ni jamii, sisi wenyewe kutunza wazee wetu, ni watoto kutunza wazee wetu, iwe amekuzaa iwe hakukuzaa, lakini ni mzee wako, ni mzee wa ukoo wako, tuna wajibu wa kuwatunza. Tuna kisingizio cha maisha magumu, lakini si kisingizio kwangu mimi, naona ni maadili zaidi kuliko kuwa kweli maisha magumu. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii ya Kitanzania, tutunze wazee wetu. Shughuli ya kuchukua wazee tukawaweka kwenye nyumba maalum, hii inafanywa na wenzetu kule magharibi, ambapo maadili, mila na silka zao hazifanani na zetu. Sisi kwetu hapa ni kutunza wazee wetu. Kwa nitoe wito kwa jamii, tuendelee kutunza wazee wetu, pamoja na kwamba serikali itachukua juhudi ya kuwajengea hizo nyumba za kuhifadhi wazee, lakini tukiwatunza ndani ya familia zetu, serikali inaweza ikawa na mkono huko huko ndani ya familia yako unakotunza mzee wako.